Wenye wako na umri wa juu zaidi kabisa, hakujakuwa na tatizo.
Na labda hali ya usalama imekuwa namna gani? Kumekuwa na shida za usalama ama kila jambo limeweza kuendelea?
Usalama umekuwa mzuri kabisa, vyema kabisa, hakujakuwa na tatizo lolote wala usumbufu wowote. Kura imepigwa kwa amani, kila mmoja amepewa nafasi yake kulingana na vile.
Labda una ujumbe gani kwa yule ambaye anakutazama na ambaye labda hajafika?
Yule ambaye ananitazama ninamwambia ya kwamba jitokeze upige kura, kwa sababu ni lazima upige kura ili kiongozi wako unayehitaji akuje kuwa mtu mzuri mwema ambaye atakuja ajali maisha yako.
Nashukuru sana kwa muda wako na wakati wako. Acha fika hapa mwendo wa saa ngapi na iwapo umepiga kura ama bado.
Kwa majina ni Daniel Wekesa Marani. Nimeweza kufika hapa mwendo wa saa 2 nasubiri, nimepiga kura yangu. Sasa ni hali ya usalama iko tu sawa.
Na labda niulize changamoto gani ambazo umeweza kupitia ama challenges gani ambazo umeweza kuziona?
Challenges ambayo tumeweza kuona hapa ni labda tu kusimama kwa laini muda mrefu, lakini tumekuwa sawa tu.
Labda una ujumbe gani kwa Wakenya?
Ujumbe wangu kwa Wakenya, siku yenye tuliisubiri imefika, ni hii, watu wajitokeze wapige kura.
Nashukuru sana kwa muda na wakati wako. Acha tupate mwingine hapa. Saa ngapi na umeweza kupiga kura ama bado?
Kwa majina wananiita Zebedayo Wekesa, ni pale juu Chebicha. Nilifika hapa mwendo wa saa 12:30 na nikawa wa kwanza kufika kwa chumba cha kupigia kura.
Ukapiga kura ama
Nikapiga kura na nikaona kura imekuwa vyema vile, watu wamejitokeza wote kuchagua viongozi ambao wanafaa kutusimamia hii uchaguzi.
labda nikuulize, wakati umefika katika kituo kupiga kura, je, matarajio yako na yale mambo umepata katika kituo yako sawa ama ulitarajia labda uchaguzi utakuwa tofauti?
Langu ni kuwa mimi wakati nimefika hapa nimeona, sijaona tatizo lolote mbaya. Nimeona kila mtu amekuwa ako vizuri, usalama uko vizuri, na ninapoangalia watu wako vizuri.
Na labda nikuulize, ni mara yako ya ngapi kupiga kura ama ni mara yako ya kwanza?
Hii ni mara yangu ya tatu kupiga kura. Mwaka uliopita ni uchaguzi haukuwa kama uchaguzi ambao unaandaliwa leo. Mwaka ule mwingine uchaguzi ulikuwa mbaya sana, kulikuwa na vurugu, kulikuwa na vita, lakini leo hii nimeona uchaguzi wa leo umenifurahisha sana. Watu wamekuwa watulivu na wacha tuombe Mungu uchaguzi uwe wa fanaka.
Nashukuru sana kwa muda na wakati wako. Wacha tupate na utueleze ulifika saa ngapi hapa na kama uliweza kufanikiwa kupiga kura.
Kwa majina yangu naitwa Caroline Wangani, mkaaji wa Valentine, na kituo changu cha kupiga kura ni Kabuyefwe, nikiwa mlango wa kwanza, na nilipofika hapa saa 11 niliweza kupiga laini sawasawa na nilipofika kwa muda unaostahili. Nataka kushukuru Mungu kwa wananchi na kuwashukuru maana wamejitokeza kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, wamemiminika hapa Kabuyefwe kwa siku ama kwa siku ambayo
Labda una neno gani ama ujumbe gani kwa wananchi ambao hawajafika katika kituo kuweza kupiga kura?
Ujumbe wangu kwa wananchi ambao hawajaweza kufika hapa wakaweze kukuja mara moja kabla ya kufika saa 11 Ili wakaweze kupiga kura, maana kura ni haki humu nchini.
Nashukuru sana kwa nafasi hii na kwa muda wako. Asante sana.